Haki madai ina nafasi kubwa ya kufikia malengo yaliyoainishwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050. Hili linajidhihirisha katika mpango mkakati wa ofisi yetu ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa mwaka wa fedha 2021/22 hadi 25/26 ambao umeainisha vipaumbele vya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kila mwaka wa fedha ili kuhakikisha kila kinachofanyika katika ofisi hii kinachangia kwa namna moja au nyingine kuharakisha matokeo yanayokusudiwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Tutakachokifanya hivi sasa ni kupitia upya mipango yetu hii na kuishabihisha na dira hii ili kuhakikisha kwamba tunakuwa chachu ya kuhakikisha tunafikia malengo yetu kama taifa ndani ya dira. Sambamba na hilo, dira ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inalenga kuifanya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuwa taasisi yenye uwezo, ufanisi, kitaaluma na kuaminika katika kutoa huduma bora za kisheria kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunataka kuiishi dhima hii. Kadhalika, dhima ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni kutoa huduma za kisheria zenye ubora kwa njia ya kuandaa sheria, upekuzi na majadiliano ya mikataba pamoja na ushauri wa kisheria kwa maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Azma yetu ni kuhakikisha watumishi wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi, kwa weledi, kwa ubora na uwezo stahiki pamoja na uwajibikaji, na hilo tutalisimamia vizuri. Hivyo basi tutahakikisha tunaimarisha uwezo wa kitaasisi na kuwajengea uwezo thabiti wanasheria wetu kupitia mafunzo mbalimbali ili kuendana na dira hii ya maendeleo ya taifa ya 2050, kwani tunaamini tusipofanya hivyo tunaweza kukwamisha maendeleo ya taifa katika kutimiza malengo yaliyowekwa kwenye dira hii. Mheshimiwa Rais, kama mwanasheria mkuu wa serikali, ni jukumu langu kuhakikisha natoa ushauri wa kisheria ambao utaisaidia serikali na taasisi zinazosimamia haki madai kutunga sheria zenye maslahi kwa serikali na taifa letu kwa ujumla. Katika kutekeleza jukumu hilo, Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itapitia sheria zote zilizopitwa na wakati ili ziendane na mazingira halisi ya Tanzania ya 2050 kwa kukuza uchumi katika nyanja za kodi, katika maeneo ya ununuzi wa umma, maeneo ya ubunifu, maeneo ya teknolojia, maeneo ya masoko ya mitaji na fedha na kadhalika. Hivyo basi tutahakikisha kwamba tunaendana sambamba na dira na kuhakikisha kwamba sheria zetu zinanyumbulika na malengo ya dira, ili tusifikie mazingira kwamba mwelekeo unaenda huku na sheria zinavuta nyuma. Nitoe rai kwa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kufanya utafiti wa kina na kuielewa vizuri dira hii ili kuhakikisha kwamba tunarekebisha na kutunga sheria zitakazokuja kutungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinazoendana na dira, lakini zinazoendana na maendeleo ya sayansi na teknolojia kama ilivyolengwa vizuri katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Wakati huo huo, zoezi la ujenzi wa vituo jumuishi vya taasisi za kisheria, yani Government Legal Institution Integrated Centers, katika mkoa wa Mwanza na Arusha. Hadi kufikia mwezi Disemba 2024, ujenzi wa jengo la Arusha umefikia asilimia 45 na jengo la Mwanza umefikia asilimia 64. Ujenzi wa majengo haya ukikamilika utasogeza huduma karibu na wananchi na utasaidia utekelezaji wa majukumu ya taasisi zetu kwa mujibu wa katiba na sheria, kurahisisha utendaji kazi, kupunguza gharama za uendeshaji wa ofisi, kutoa haki kwa wakati na kuondoa migongano ya maslahi na wadau mbalimbali. Mheshimiwa Rais, wakati unafungua mkutano wa kwanza wa kitaifa wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 jijini Dodoma, ulisema, na ninanukuu, "Suala la kuwa na dira ya taifa siyo tena utashi wa rais aliyepo madarakani wakati huo, bali haya yanayoashiria ufunguzi wa shughuli za mahakama hapa nchini. Aidha, kwa kuwa leo ni mara ya kwanza kukutana na wengi wenu mliopo hapa kwa mwaka huu, naomba nimalizie hotuba yangu kwa kuwatakia Watanzania na wadau wote wa sheria na haki pamoja na wewe Mheshimiwa Rais heri na fanaka ya mwaka 2025. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ninaomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, kwa ajili ya hotuba yake, na baada ya hapo yeye ndiye atakayekukaribisha wewe kwa hotuba yako. Asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Mbunge, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa Khamis Ramadhani Abdallah, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, Jaji Mkuu Mstaafu, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, na nimeambiwa kuna wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dodoma na mikoa jirani, Mheshimiwa Jaji Nestor Kayobera, Rais wa Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Dr. Mustafa Mohamed Siyani, Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, Mbunge, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Hamza Johari, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Waheshimiwa majaji wa rufani wastaafu, jaji kiongozi wastaafu na majaji wastaafu, Waheshimiwa makamishna wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, Profesa Elisante Ole Gabriel, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Mheshimiwa Eva Nkya, Msajili Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Bwana Leonard Baraka, Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Bwana Boniface Mwabukusi, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, waheshimiwa mabalozi, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wasajili, naibu wasajili, wakurugenzi, watendaji wa mahakama, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ningependa kwa aina ya kipekee kuwatambua wageni wetu kutoka Ireland ambao wametutembelea. Mheshimiwa Rais, kila mwaka wiki ya sheria huwa majaji wa Tanzania huwa na kongamano la kimataifa na majaji wenzao kutoka nchi mbalimbali, na mwaka huu tulikuwa na bahati ya kuwa na wageni kutoka nchi ya Ireland ambao ni marafiki wakubwa. Naomba kidogo nizungumzie sababu ya kauli mbiu ya mwaka huu. Mwaka 2025 ni mwaka ambao ni muhimu, na naamini Mheshimiwa Spika, ukitaja mwaka 2025 nadhani mawazo yako yatakuwa ni Oktoba tu. Lakini kimaendeleo, ustawi wa jamii, kisheria, mwaka 2025 ni mwaka wa kipekee kwa sababu ni mwaka ambao tunamaliza utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 na vile vile tuko katika maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Kauli mbiu ya Siku ya Sheria nchini mwaka huu inatutaka tuanze kuakisi hiyo dira. Tunajitayarishaje katika kutekeleza hiyo dira? Tunaweza kushiriki namna gani ili tuweze kusaidia katika kufikia hiyo malengo na matarajio ya Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050? Hivyo maadhimisho ya wiki na siku ya sheria yameongozwa na kauli mbiu isemayo Tanzania ya 2050 Nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mahakama ya Tanzania tunatambua kwamba mipango ya maendeleo ya nchi imekuwa ikiongozwa na Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 iliyoanza kutumika mwaka 2000, na katika kutimiza lengo la Dira ya Taifa 2025 mahakama imetumia dira hiyo kikamilifu. Mambo kama kuwa uzembe, uvivu, ulalamishi, mambo kama kuwa uzembe, uvivu, ulalamishi, ulaumishi, ucheleweshi. Hizi ni tabia ambazo zinaweza kuwa zinajengeka na zikawa ni sehemu ya fikra ya taasisi. Sasa ili tutekeleze hii dira, hatuwezi kufanya kazi katika kasi ile ile, ari ile ile bila kufanya mabadiliko. Na ndio maana tunasema mkifika mahakamani tutawapa ratiba tuliyotumia, ni namna gani tuliweza kubadilisha taratibu zetu, ni namna gani tulianza kufikiria upya taratibu zetu ili tuendane na kasi iliyokuwa inafanyika kupitia dira ya 2021. Uzoefu wetu unaonyesha kwamba kuna mambo ambayo ni lazima tubadilishe kifikra. Kwa mfano, kukubali kukosolewa. Na ndio maana kila baada ya miaka mitatu huwa tuna kawaida ya kuomba taasisi ya nje kufanya utafiti ili kuona ni kwa kiasi gani wananchi wanaridhika na huduma zetu au hawaridhiki. Na hiyo inahitaji fikra mpya. Kukosolewa. Wewe ni jaji mkuu, ni jaji, lakini unakosolewa kwamba umekosewa. Ukikubali kukosolewa, hapo tayari unakuwa fikra imebadilika. Mheshimiwa Rais, kipekee napenda kukushukuru wewe na serikali unayoiongoza. Tunaweza kuwa na mipango mizuri sana, tunaweza kuwa na fikra za kimaboresho, lakini bila uwezeshaji hizo fikra, hayo maboresho hayawezi kufika sehemu yoyote. Na ndio maana tunatarajia kwamba katika dira 2050 kutakuwa na uwezeshaji wa kutosha ili rasilimali mali, rasilimali fedha isiwe ni sababu ya sisi kushindwa kutekeleza. Na hapa lazima nikushukuru kwa kuiwezesha mahakama kupata fedha kutoka Benki ya Dunia mara mbili. Mara mbili, dola milioni 61 mara ya kwanza, dola milioni 91 mara ya pili. Ni uwezeshaji mkubwa. Kwa hiyo tumeweza kutekeleza dira kupitia maboresho kwa sababu ya uwezo wako, ukaribu wako, wepesi wako wa kutuwezesha. Tunakushukuru sana sana kwa hilo. Kwa hiyo sisi wote ambao tunajadili dira ya 2050 ni lazima tuanze kutayarisha mikakati, mipango na bajeti ili tukienda kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake kuomba kuwezeshwa, tuweze kujua tunawezeshwa kitu gani. Mipango yenyewe, rasimu hii ni karatasi tu, inahitaji msukumo wetu ili iweze kufanya kazi. Na hatua ya kwanza kabisa ni sisi ambao tunatekeleza sheria kila siku, tunatekeleza sera kila siku, ndio tunatakiwa kuja na mipango ya kuweza kuleta hayo mabadiliko. Na ukisoma dira 2050 imetoa ahadi nyingi sana kwa wananchi. Inaonyesha kwamba kutakuwa na ongezeko kubwa sana la watu. Sasa tunajitayarishaje ili kukabili changamoto au utoaji wa haki kwa watu ambao watakuwa wameongezeka kwa kiasi hicho? Kwa hiyo huu mwaka ni wa kipekee kwa sababu ni mwaka wa sisi kufikiri sana, kuangalia taratibu zetu, sheria zetu, mienendo zetu. Je, inaendana na matarajio na malengo ya dira ya 2050 au tutatembea vile vile kama tunavyotembea kasi ile ile? Kwa mfano sisi mahakamani, je, tunaweza kufikia malengo kama taratibu zetu zitakuwa zile zile? Kwa mfano kesi ndogo ya ardhi itumie miaka 5 katika mlolongo wa mahakama. Je, tunaweza kuwa washindani katika soko la ushindani la dunia?
Sasa hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa mwaka huu pamoja na shughuli za Oktoba, lakini tuna kazi kubwa zaidi ya kufikiria kwa sababu tunaangalia Tanzania ya robo ya pili ya karne ya 21. Hatuangalii miaka mitano mitano, tunaangalia robo ya pili ya karne ya 21. Kwa hiyo hili andiko ambalo tumepewa la dira rasimu ni andiko linalotaka fikra mpya, mabadiliko makubwa ya kitaasisi ili Tanzania iweze kuyafikia hayo malengo. Na ni mwaka ambao tunatakiwa tuwe na tahadhari kubwa, kwa sababu andiko hilo tunawaahidi wananchi, ni ahadi ya wananchi, na ahadi ni deni. Na sisi tulio katika mnyororo wa haki jinai, haki madai ni sehemu ya hizo ahadi. Mtakumbuka wakati dira ya 2025 ilivyokuwa kabla ya kuchapishwa, katika maneno ya utangulizi yaliyotolewa na Rais wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa, alitoa onyo na alikuwa akizungumzia robo ya kwanza ya karne ya 21. Anasema dunia ni tofauti kabisa na dunia tuliyozoea. Kwa hiyo robo ya pili lazima itakuwa ni tofauti kabisa na robo ya kwanza. Alisema dunia itatambulishwa kwa dhana ya ushindani. Kila kitu kitakuwa ni ushindani. Je, tuko tayari kufanya ushindani? Alisema dunia itatawaliwa na wale ambao wana teknolojia ya kisasa, wenye uzalishaji wenye tija, wenye miundombinu na usafirishaji na mawasiliano ya kisasa, rasilimali watu yenye ujuzi wa hali ya juu, yenye wafanyakazi wanaojituma na wanaoibua mbinu mpya za maboresho. Je, sisi ni hao? Na hiyo ilikuwa ni robo ya kwanza ya karne 21. Sasa ushindani utakuwaje katika robo ya pili ya karne ya 21? Kwa hiyo safari ambayo iko mbele yetu sio nyepesi, inahitaji kufikiria upya. Na tunapozungumzia haki madai, hatugusi tu taasisi ambazo zinaishia mahakamani. Unapozungumzia haki madai, kuna taasisi nyingi sana, kuna sheria nyingi sana ambazo zinagusa haki ya mwananchi, ambazo hamna ulazima kabisa wa kuja mahakamani. Ukiangalia takwimu ambayo nimeweka katika kijitabu chenye hotuba yangu, kwa mwaka jana mahakama ngazi zote zilipokea kesi 245,000 tu. Kesi 250,000 tu ndio zilipokelewa katika mfumo mzima wa mahakama. Lakini huwezi kusema migogoro ni michache kiasi hicho. Lazima kuna taasisi nyingine ambazo zinatatua migogoro. Kwa hiyo hizo taasisi lazima tuzifahamu na ni lazima tuziwezeshe na ziwe katika utayari wa kujitayarisha katika kutekeleza hii dira. Mifano ya taasisi ambayo pamoja na sisi zinagusa haki madai katika eneo la ardhi, kuna taasisi nyingi sana zinagusa ardhi, kuna sheria nyingi sana, kuna taratibu nyingi sana zinagusa ardhi. Hao vile vile wanatakiwa kujiangalia. Eneo la maji, misitu, hifadhi, barabara, kwenye leseni, kwenye vibali, kwenye kodi, tozo, kwenye penalties, hizi zote zinagusa haki, lakini sio zote zinakuja mahakamani. Kwa hiyo hii dhana ya haki madai ni dhana ambayo ni zaidi ya sisi. Kwa hiyo inabidi sisi wote tujitayarishe. Sasa katika uzoefu wetu sisi mahakama tunaona kwamba eneo la ardhi ni eneo ambalo linahitaji uangalizi wa hali ya juu katika dira ya 2025. Na kwa bahati nzuri dira imetambua hivi. Dira inasema, Mheshimiwa Rais, usimamizi endelevu wa ardhi ni mtaji muhimu kufikia malengo ya matarajio ya dira 2050. Dira hii inahusu usimamizi endelevu wa ardhi, eneo ambalo linasimamiwa na taasisi kadhaa na pia kuongozwa na sheria nyingi, taratibu mbalimbali. Na katika uzoefu wetu tumeona kwamba migogoro ya ardhi ndio inazaa jinai nyingi, ni chimbuko la changamoto kwenye uwekezaji, kwenye biashara, kwenye mirathi, kwenye uwekezaji na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tukiweza kuweka ardhi katika hali ambayo ni nzuri, tutakuwa tumetatua matatizo mengi sana, na sisi mahakamani tutakuwa na migogoro michache sana, na migogoro mingi sana itaishia kwenye usuluhishi. Ili eneo kwetu sisi huwa tunaliona kwamba lina umuhimu wa kipekee. Mheshimiwa Rais, lazima tutambue kwamba sisi mahakama huwa tunakusoma, tunajaribu kusoma hotuba zako, kukusikiliza, na tunapokusoma tunaona kwamba umeonyesha dhamira ya kutaka mabadiliko makubwa ya taasisi. Ulivyounda Tume ya Haki Jinai, hiyo ni dhamira ya dhati kabisa ya mabadiliko makubwa. Sasa changamoto ni sisi kwetu. Tumeanza kupokea malalamiko kwamba kuna breki zinapigwa. Yale mapendekezo mazuri ambayo yalitokana na wananchi, kuna watu kama vile hawataki.